Shukrani zangu Mwenyezi Mungu. Pili, nitapongeza vijana, manake ilikuwa kazi ngumu. Na tatu, siwezi kuwasahau mashabiki, manake wamekuwa na sisi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. So kile nitasema ni vijana wamecheza kwa maelekezo na naona tumefaulu kutokana nayo, manake Simba ni timu nzuri na tumefanya ile kama tuwaogope na tuwaheshimu, na ndio imetokea hiyo na tukapata goli. Kwanza kipindi cha kwanza Simba niliwaangalia nikaona wamejaza midfielders wote katikati, wamejaza mpaka striker wote walikuwa ni mamidfielder. So niliwaambia vijana wangu wafanye kazi ya kutafuta mpira, manake watakuwa time yote kipindi chote itakuwa ni cha Simba. Na ndio nimesema kipindi cha kwanza tukienda 0-0 kama tatufunga, najua inshallah second half tutawafunga, na ndio hiyo kimetokea, wameanza kutoa midfielders wao, na ndio mimi nikafanya nini, nikaambia midfielders wangu sasa waanze kucheza, na ndio tumefanikiwa kupata. Simba timu nzuri, urongo mbaya, ni timu nzuri, ni timu kama utakuwa na plan then wewe mwenyewe utakuwa unajilaumu, lakini nasema ni plan na strategy imewaka. Vijana wamefanya kazi kubwa.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.